Bana, ulitamba kabla ya mechi kwamba leo mnyama matokeo yake yakiwa mazuri sare, imekuwa sare. Tuanzie hapo. Wewe ulijuaje kwamba mechi inaisha sare?
Kiukweli hii game nimejua kwa sababu Simba kwanza naona kama saikolojia yake haijaweza kukaa vizuri. Hasa tangia alivyokuwa ametoka kimataifa na mpaka alivyokuja hapa Tanzania kuja kucheza mechi ya dabi. Kwa hiyo kwa hilo nilishaliona mapema kwamba Simba kupata kwa kimatokeo kidogo yatakuwa ni mtihani, lazima itakuwa ni sare au kufungwa. Ni hilo.
Na kwa namna ambavyo Namungo mmecheza leo, unaamini mlikuwa mnastahili kushinda pengine zaidi ya sare?
Kiukweli kwa mbinu za mwalimu tulikuwa tunastahili kushinda, ila ni makosa tu madogo madogo. Mfano kama umeona goli aliyofunga Kibu Dennis, ni mpira ambao ulikuwa unazagea zagea tu golini, hata golikipa naye alivyoenda kudive kidogo, unaona kabisa yani hakutegemea kwa kweli kama mpira Kibu Dennis angeweza kupiga ule na kuweza kuingia golini, hakutegemea kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa. Tuongee pia na mashabiki wa Simba wako hapa. Mama, habari yako?
Poa, vipi?
Safi, uko vizuri?
Yeah.
Wewe matokeo leo ya sare umepokeaje?
Yameniumiza.
Pole.
Asante.
Ulitarajia mtashinda?
Nikitarajia Simba tushinde 5. Yeah.
Mambo yamekuwa tofauti.
Yamekuwa tofauti.
Kwani Namungo aliwabana wapi?
Hamna, Namungo alijipanga sana.
Pole sana.
Walikuwa vizuri sana.
Pole sana.
Yeah.
Habari yako?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Imelda.
Wewe Simba Namungo?
Yanga.
Kwa leo wewe roho yako kwatu.
Hamna, huyu Simba kakudanganya.
Roho yangu mimi kwenye pasi.
Huyu Simba kakudanganya.
Pole na matokeo.
Mimi Yanga, sio Simba, Yanga.
Mimi nataka
Umefurahia
Sana.
tushinde ili utopolo waumie.
Kwa hiyo kwa huu ubingwa wenu sasa hivi.
Kabisa, 100%.
Kwa hiyo hamna mpinzani.
Hayupo. Hajazaliwa bado.
Nishakata tamaa.
Sawa. Na wewe umekata?
Mie nishakata tamaa ya ubingwa.
Kwa nini?
Hamna, Simba hatuchukui ubingwa.
Kwa nini?
Huyu sio Simba.
Mimi Simba kindakindaki, ila ubingwa hatuchukui.
Kwa nini sasa?
Tupambanie tu kwa washindi wa pili.
Na.
Yeah.
Sawa. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Salama. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Wewe umepokeaje matokeo leo?
Matokeo nimeyapokea hivyo hivyo, japokuwa hayafurahishi, lakini ndio mpira ulivyo, mpira wa matokeo matatu: kushinda, kudraw, kufungwa.
Na vipi sasa unaiona nafasi ya mnyama kuchukua ubingwa?
Nafasi ya mnyama kwa kweli ni yani haitabiriki, lakini hatukati tamaa. Nikiwa kama Simba siwezi kukata tamaa mapema yote.
Na unavyomuona mnyama anavyokwenda, uchezaji wake unakuridhisha kama shabiki?
Yani uchezaji wa Simba sasa hivi kusema ukweli, yani kama unatukatisha tamaa lakini unatupa moyo kutokana na yani mabeki wetu saa nyingine yani sema wanajisahau, wanapanda sana. Kwa hiyo wakipata shambulizi la nguvu ndo kama hivyo.
Pole sana.
Na mipira mingine ya fauli ya watu, yani wenzao wanaitumia vizuri, sisi tunaidharau. Kwa hiyo ndo unakuta mahali hapo tunapolizwa hapo. Lakini kusema kweli Simba bado iko vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.